Kutoka hapa ITV. Mimi ni Juma Kapalatu, karibu. Habari hizi sasa pia zinakujia mubashara kupitia mitandao yetu ya kijamii ya Facebook na YouTube kwa anwani ya ITV Tanzania. Mfuko wa Taifa wa Hifadhi ya Jamii NSSF umesema utaendelea kusimamia maono ya serikali ya awamu ya sita katika kuhakikisha jamii inanufaika na huduma mbalimbali za hifadhi za jamii hasa zile zinazotolewa na NSSF. Hayo yamesemwa na mwenyekiti wa bodi ya wadhamini wa mfuko huo wa NSSF Bi Mwamini Malemi jijini Mwanza.
NSSF itaendelea kusimamia maono ya serikali ya awamu ya sita ya kuhakikisha kuwa Watanzania waliopo katika sekta binafsi na sekta isiyo rasmi wanasajiliwa na mfuko, waajiri wanawasilisha michango stahiki ya wafanyakazi wao kwa wakati, kuwa na uwekezaji wenye tija pamoja na kuboresha huduma bora kwa wanachama na wadau kwa ujumla.
Kumekuwa na ukuaji mkubwa tangu Rais aliingia madarakani. Alipoingia madarakani, NSSF ilikuwa na shilingi kwa maana ya thamani bilioni 4.8 tu mwezi Machi mwaka 2021, lakini tunapozungumza sasa hivi kwa mujibu wa hesabu ambazo hazijakaguliwa tuna trilioni 8.1. Sasa ni ukuaji mkubwa sana huo, ongezeko la asilimia 67 katika kipindi cha miaka mitatu, lakini kwa mfuko ambao umekuwepo tangu mwaka 64. Kwa hiyo ni kazi kubwa na nzuri, lakini yote haya yana mchango wake, kwa sababu hata waajiri kutoka sekta binafsi hususan katika ile miradi ya kimkakati na waajiri wapya wanaokuja kwa sababu ya mazingira yaliyoboreshwa nchini, basi yote haya ni kwa ajili ya mchango wake wote. Lakini
Wakulima wa mpunga katika kijiji cha Kisaki Stesheni wilayani Morogoro vijijini mkoani Morogoro wataanza kuwezeshwa mashine za kukoboa na kufungasha mpunga ili kuyafikia masoko ya ndani na nje ya nchi, hivyo kukuza uchumi wao.
Tunatarajia mashine hii itatusaidia katika kuongezea thamani mazao ya mpunga, na sisi kama wanakikundi tutafanya hiyo shughuli, na vizuri tutataka masoko tupate huko ndani kwenye hifadhi ya Nyerere, kwa sababu tukiwa na mashine kama kiwanda hiki kinatoa mpunga mzuri, basi mchele mwingi utakuja kununuliwa hapa na mahoteli ambayo yapo huko na makambi ambayo yapo ndani ya hifadhi.
Kikundi hichi tumekifadhili mradi wao wa mashine ya kukoboa mpunga ambayo ni shughuli moja ya shughuli za kujipatia kipato katika maeneo haya ya wananchi wa Kisaki. Kikundi hichi mashine yao inagharimu takriban milioni 40 na mpaka sasa nyuma yangu unavyoona hili ni jengo ambalo mashine hiyo itakaa humo. Mbali na hayo, kikundi hichi pia tumekipa mtaji wa fedha mbegu kwa ajili ya kukopeshana chini ya mfumo wa Kokoba ambayo ni shilingi milioni 20 za Kitanzania.
Tunaweza tukafanya na biashara ya uuzaji wa mchele kupitia katika hii mashine yetu, na vile vile tulikuwa tunaomba watusaidie kama inawezekana tuongeze miradi mingine tofauti na mradi huu tuliokuwa nayo, maana tuna malengo na tuna nia ya kufanya vitu vikubwa.
Mchango wa Nyerere ni mkubwa sana, haswa ukizingatia namna walivyotuletea Liglo na unavyoendeleza utalii kusini mwa Tanzania. Sasa hivi tuna vikundi zaidi ya 12 ambavyo wenyewe vimepata msaada kutoka Liglo.
Na baada ya klabu ya Yanga kuchukua ubingwa mara ya 30, mashabiki wa timu hiyo wamejinasibu juu ya ubora wa timu ya Yanga kuelekea michuano ya kimataifa, huku watani wao wa jadi Simba wakitoa pongezi kwa kiwango kilichoonyeshwa na kusisitiza uhitaji wa uongozi wa Simba kubadilika katika namna ya uendeshaji wa klabu hiyo.
Cha kwanza kabisa nampongeza kocha wangu, kajitahidi sana, wachezaji wamejitahidi. Yaani mimi naomba tena waongeze morali zaidi hapa, hata mechi za kimataifa zikija tushinde zaidi. Ndio. Mimi neno kwa kocha, kocha aendelee tu kubuni mbinu mbadala ili tuweze kuperform vizuri tunavyoenda kwenye mechi za kimataifa. Kingine cha pili, waangalie kama kuna marekebisho, wamaliziaji wa nini, kama wanaweza kumuongeza mtu mmoja wawili, timu kakaa level fresh kabisa, sisi hatuna neno.
Pale timu kuna shida kwenye uongozi. Yaani mimi naona ile timu kuanzia uongozi pale wafanye mabadiliko ya uongozi. Uongozi na Simba ijipange kwenye usajili msimu ujao. Upande wa ushambuliaji na upande wa beki.
Mwisho wa habari za saa kwa sasa, kutazama ITV Super Brand Afrika Mashariki.